Moja kati ya shutuma nzito zinazomkabili mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya uwekezaji Zanzibar ambaye anaitwa Sharifu Ali Sharifu ni hii ya kuwepo kwa taarifa ya kwamba ni jasusi, na tukio zima lilianzia mara baada ya picha zinazofanana ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambapo awali haikuwahi kufahamika kuwa ana pacha wake ambaye anaishi huko Czech Republic. Passport ya mkurugenzi huyo ambaye anaitwa Sharif Ali Sharif ilichanganywa na passport ya pacha wake ambaye anaitwa Mohamed Ali Sharif ambaye ni ndugu yake, na kwa haraka haraka unaweza sema ni huyo huyo mtu mmoja, lakini yeye anaishi huko Czech Republic na ana uraia wa huko huko Czech Republic. Passport zilizosambaa zilionyesha jina la baba na jina la babu ni moja kwenye passport mbili tofauti, pamoja na picha zinazofanana, lakini majina ya mwanzo ni tofauti, kitu ambacho kilizua utata, kwa nini mtu mmoja ana uraia wa nchi mbili. Ndipo taarifa na shutuma zilianzia hapa ya kwamba mkurugenzi huyu atakuwa ni jasusi. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com Zanzibar. Mimi naitwa Saidi TZA.
Katika familia yangu mimi, kati ya ambao tumezaliwa sisi, tulipata bahati kuzaliwa mapacha wawili, na nitakuonesheni picha zote zinazohusiana na huyo pacha mwenzangu tukiwa pamoja. Yeye aliishi hapa, alisoma hapa, lakini ilipofika mwaka 86 yeye alipata fursa ya kwenda kusoma huko Czech Republic, na ndio maisha yake yote yako huko. Kaoa mtoto wa Czech Republic, kazaa hao watoto wawili ambao huku tunaita maafkasti, maana wamechanganya Mzanzibari na Czech. Na katika maisha yangu mimi mwenyewe sijawahi kwenda huko Czech Republic. Maana angalau ingekuwa nimekwenda, sijawahi hata kukanyaga Prague imekaaje. Ndugu wangu mimi, ama tutaonana anapokuja hapa au wakati mimi niko UK, yeye anakuja kule, tunaonana. Sasa watu wengi sana hawajui kwamba mimi nina pacha mwenzangu. Na kipindi cha mwezi mmoja uliopita nyuma alikuweko hapa, yeye pamoja na watoto wake ambao wanamfahamu, walikuwa wanajua huyu ni Muhammad, jina lake ni Muhammad Ali Sharif. Ambao hamfahamu wanasema mbona huyu leo ile kutusalimia sio yeye mwenyewe. Kwa hiyo wananipigia simu wanasema mbona nimekuona pala fulani kama umenidharau hivi? Hapana, huyo ni pacha wangu, maana tumefanana sana. Sasa kinachonisikitisha zaidi ni kwamba picha ambazo zinasambazwa ni picha za passport. Na tunajiuliza passport hizi mitandaoni zimefika wapi? Kwa sababu pasipoti unapoziwasilisha ni immigration. Kwa hiyo ina maana kuna maafisa wa migration wameziona zile, wakaziscan, wakasema sasa tutumie fursa hii, lakini hawakufanya utafiti wa kujua kwamba maana mkiwa pacha inakuwa siku ya kuzaliwa ndio hiyo hiyo, si ndio? Mimi tofauti yangu na yeye ni dakika 5 tu. Kwa hiyo mambo haya yamezushwa mengi sana, na na hakika watu wanayo hiyo text ambayo inasambazwa, inanitaja mimi kama jasusi. Jasusi ni accusation mbaya sana. Baadhi ya nchi ukiwa jasusi maana yake unanyongwa. Unanyongwa kabisa. Unawekwa hapo, unapigwa risasi, unakwenda na maji. Sasa shutuma hizi nayoomba jamii ifahamu kwamba ni za kupotosha, ni za uongo. Utafiti hawakufanya hawa watu, wamekurupuka, lakini Mungu kawaadhiri kwa sababu ukweli siku zote utashinda. Wanasema ukweli ukidhihiri, uongo ukaa pembeni au uongo hujitenga. Sasa ningeomba kwa nafasi hii ambayo mnayo muwarudishie hizo salamu kwamba hayo wanayosema ni ya uongo, na kuna siku ambayo pengine yeye anakuja Disemba hapa, mtamuona mwenyewe mwenye pasipoti yake, lakini sio mimi. Nina pasipoti yangu ya Kitanzania ambayo nayo pia mle imeonyeshwa, wameipata vipi sijui. Na ni kitu ambacho kinanisikitisha kwamba inaonekana ndani ya system watu wanashirikiana na hawa ambao hawatutakii mema nchi yetu.
Sisi tuko hapa ni wazalendo, tuko hapa tunafanya kazi. Katika maisha yangu mimi nimepata fursa hii ambayo nimejitolea kuhakikisha kwamba nitaitendea haki nchi yangu, lakini pia yale ambayo nina uwezo nayo nitayafanya kwa ajili ya maendeleo, si yangu mimi tu, lakini kwa taifa na kwa kila mtu. Chengine ni kwamba mimi ni mtu ambaye pia nina familia, imeshtushwa familia yangu kwa hili, na labda niseme kwamba itafika siku hawa watu watashikwa. Itafika siku, kwa sababu system inafanya kazi, wanajulikana tayari in a way, japo hatujaambiwa, lakini na hakika system tayari imeshawajua ni nani. Lakini pia hawa wanaohusika wakiwa waandishi wa habari watasemwa ni nani, lakini pia hawa ambao wameweza kutoa hizo taarifa za pasipoti ambazo mara nyingi huwa ni vitu vya watu vya siri, kuweza kuvitia hadharani ukaonyesha watu. Kwa hiyo ningekuombeni kama waandishi wa habari mlichukue hili positively, mlieleze vilivyo, na kila ambaye atahitaji kuona hizo picha ambazo zinaonyesha, maana kuna picha nyingine unaweza kusema hii ni ya kompyuta imetengenezwa. Hizo utaziona, utaona hasa kwamba hawa ni mapacha kweli.
Sasa katika hali ya kawaida vitu kama hivi huwa tunasema ni maji chini ya daraja, vipite tu. Kwa sababu ukisema unataka kujibu kila kitu, kimsingi inakuwa haikusaidii. Lakini kuna mengine yanakuwa hayavumiliki, inabidi lazima utoke, kwa sababu kutokana na nature yake yanaweza akahatarisha hata usalama wa yule mtu mwenyewe, lakini vile vile usalama wa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo tumepokea taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ambayo imemlenga mkurugenzi wetu mtendaji wa Mamlaka ya Uwekezaji ZIPA. Ni tuhuma, lakini ni tuhuma ambazo hazina kichwa wala miguu. Ni tuhuma ambazo zinalenga kumchafua mtu, jina lake, heshima yake, lakini vile vile kama kufanya kuondosha ule uzalendo wake aliokuwa nao wa nchi yake.